Asante sana Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Tukisalia papo hapo, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga amejiuzulu kutoka kwenye nafasi ya naibu mwenyekiti wa baraza la magavana kufuatia matamshi yake yaliyoonekana kama ya kusherehekea kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Kahiga, ambaye alinasa kwenye video akizungumza kwa lugha yake asili, sasa ameomba familia ya Odinga msamaha na Wakenya kwa jumla, akidai kuwa maneno yake yalinukuliwa visivyo. Andin Kilemi na maelezo zaidi.
Ni kutokana na video iliyosambaa mitandaoni ndiyo iliyoibua hisia kali kutoka kwa Wakenya wa matabaka mbalimbali. Katika video hii, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga alisikika akitoa matamshi ambayo wengi waliyatafsiri kama ya dhihaka kufuatia taarifa za kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Ingawa matamshi hayo yalitolewa kwa lugha yake ya mama, tafsiri yake imeeleweka na wengi kama isiyo na heshima, hasa ikizingatiwa hali ya huzuni iliyotanda nchini. Kufuatia hilo, Gavana Kahiga mapema Jumatano alilazimika kujiuzulu kutoka kwenye nafasi yake ya naibu mwenyekiti wa baraza la magavana baada ya baraza hilo kujitenga vikali na matamshi yake. Gavana Kahiga alijiuzulu muda mfupi kabla ya baraza la magavana kumuondoa katika wadhifa huo.
Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors.
Aidha, aliiomba msamaha familia ya Odinga na Wakenya kwa jumla, akidai kuwa hakuwa na nia ya kumuumiza yeyote na kwamba matamshi yake yalinukuliwa visivyo.
I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Jr. and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo Nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited.
Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC tayari imemtaka Kahiga kufika mbele yake kujibu maswali kuhusu matamshi ambayo inasema yanachochea uhasama wa kikabila na kuhatarisha mshikamano wa kitaifa. Wito sasa umetolewa kwa viongozi wa kisiasa kuwa waangalifu na matamshi yao na kufanya mazungumzo yenye mshikamano na wala sio mgawanyiko. Andrine Kilemi, TV47.